Yeah. So now tupo katika market session katika upande wa pili wa part 2. Tunafanya recap kidogo ya Sydney session. Sawa? Kwa sababu hiyo ipo katika part 1. Kama umeitafuta hii ni part 2, tunaendelea na market session somo la pili. Unaweza ukarudia, lakini pia nafanya recap ndogo. Katika Sydney, kama unakumbuka, tulisema kwamba market inafunguka kuanzia mida ya saa 7 mpaka saa 3 asubuhi katika East Africa time. Hapa nazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na kwingineko. Sawa, katika zile nchi ambazo ziko East Africa. So katika Sydney tulisema kwamba tuna trade pair za AUD na pair za NZD kwa sababu ndo zipo katika ukanda mmoja. So now tumeshamalizana na Sydney, so tuko katika part 2 ya market session ambapo tunakuja kuzungumzia Tokyo. Sawa bana, huu ni mji ambao una mizunguko mingi sana na biashara nyingi sana, umeona eh? So ukitrade pair hizi, mzee baba, unajihakikishia kuwa na pips za kutosha. Lakini je, unajua upande wa Tokyo tuna trade pair zipi? Market inafunguka muda gani? Je, ni muda upi pia Sydney na Tokyo zinakutana katika market session na nini kinatokea? Au ndo maswali ambayo unatakiwa ujiulize wakati una deal na market session katika biashara ya forex. So now tunaenda kuangalia Tokyo inafungua saa ngapi? Yo, Tokyo inafungua mida ya saa 8 usiku mpaka saa 4 asubuhi katika East Africa time. Na pair ambazo tunadili nazo hapa ni pair za JPY, Japanese yen, na pair ya CHF pair. Sawa? So main pair katika kutrade katika muda huu wa Tokyo ni pair ya CHF JPY yenyewe, kama ambavyo tuliona katika upande wa Sydney, pair ya AUD and NZD ndo pair main ambayo tunaitrade zaidi kwa sababu ni pair ambayo inakuwa iko active. So upande wa Tokyo now tuna JPY and CHF pairs. So hapa pair kubwa ni CHF JPY. Alright, so nice pairs to trade at night. Tukija kuangalia katika ule mzunguko wetu ambao wa market session zinakuja kukutana, tumegundua kwamba Tokyo na Sydney zinapishana lisali moja peke yake katika kufungua na kufunga. Inaanza Sydney, inafuata Tokyo. Sydney inafungua saa 7 lakini Tokyo inafungua saa 8 usiku. So tofauti yao hapa ni lisali moja peke yake. Sydney inafunga saa 3 asubuhi lakini Tokyo inafunga saa 4 asubuhi katika East Africa time. Tofauti yake kufunga ni lisali moja peke yake. Kwa muda mwingi unaotumia, sawa, unatumia muda mwingi unakuwa katika market session hizi mbili zinakuwa zote zimekutana, zipo active. So nice pairs to trade at night kuanzia mida ya saa 9, sawa, mpaka mida ya saa 4 au unaweza ukasema kuanzia mpaka mida ya saa 2 asubuhi. Hizi pair zinakuwa zimekutana, I mean hizi sessions zinakuwa zimekutana, na hizi pair ni vizuri zaidi kuzitrade wakati huo. So tuna pair ya AUD JPY, tuna CHF JPY, AUD NZD, AUD CHF. Alafu pia tuna AUD CAD. Hii unaweza ukaitrade, lakini CAD ipo katika session nyingine. Sawa. So hizi ni pair ambazo tumezifanyia uchambuzi kugundua kwamba je, hizi pair ndo ziko active na unaweza kuzitrade wakati wa Tokyo na wakati wa Sydney session, lakini kuanzia saa 9 mpaka saa 4 asubuhi ndo hizi pair mentioned hapa ambazo ziko hapa chini zenye rangi ya yellow, ya njano, ndo pair ambazo tumeweza kuzichagua. Alright, so tumalize kama ifuatavyo. Wakati una trade forex, make sure kwamba market session ni kitu cha msingi sana kukizingatia. Pair unazozitrade Na muda wake ni kitu muhimu sana cha kuzingatia, kwa sababu unaweza ukachagua pair ambayo unaitrade mchana wakati ulitakiwa hiyo pair uitrade usiku. Kwa hiyo una trade huku kwenu ni mchana, alafu kule wenzako wameshalala. Kwa hiyo unakuta mbona market hai move, mbona market ina consolidate, mbona market hivi? Kumbe haujakaa vizuri, hauja deal na market session. Sawa? So usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare. Na kwenye kucomment kama kawaida yetu, suggest somo gani unataka tuendelee kulifundisha hapa katika channel ya Forex Fursa Daily. Your own mentor, Lucian Louis, Pips Industry CEO. Ciao. Until next time.